Sura ya 29, tusome ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Sema amen. Sasa Biblia iko wazi kabisa kwamba Mungu anasema kwenye neno lake, mawazo anayetuwazia ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Alafu anaendelea kusema zaidi ule mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Mungu anajuaga wanadamu, ameturuhusu kumuomba. Si ni sawa jamani? Mtakwenda na kufanyaje? Na kuniomba. Alafu mtafanyaje? Nami nitawasikiliza. Hata we mwenyewe ni lugha kabisa ambayo unaweza ukaelewa. Mtu yeyote anapokuja nyumbani kwako, awe ana jambo la kukushirikisha zuri, awe na changamoto mbaya, lazima kitu cha kwanza si utamsikiliza. Si ni sawa? Kwa hiyo ni tabia ya Mungu kwamba ameturuhusu tunapoomba anafanyaje? Anatusikiliza. Akishatusikiliza anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Baada ya kumsikiliza, wakati roho zetu zimemwomba, anasema tutafanyaje? Ameahidi tutamuona. Mtakaponitafuta, sharti anaweka, lakini mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya. Sasa kwa sababu tuko ndani ya kanisa, nataka jambo la msingi, sema mawazo yangu. Na mimi ninapoongea na wewe nakwambia mawazo yako, si ndio? Ruhusu mawazo yako kuwaza sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukitaka usishuke chati ya kiroho na kisha Mungu akuwekee njia za mipango yake kwako isiharibiwe, kitu cha kulinda mawazo yako. Ndio maana unaona kabisa Mungu anafunua mawazo yake juu yako, juu yangu ni ya namna gani. Anakataa kabisa, anasema si ya mabaya, si ndio? Sasa wewe unapojiingiza kuleta ya mabaya ndani yako, unatengeneza nini? Road block, kizuizi cha njia ya Mungu ndani yako uende. Inakuwa kizuizi cha njia ya Mungu kwako usiende. Kwa hiyo ruhusu moyo wako, mawazo yako kuwaza sawasawa na mapenzi ya nani? Si ndio amesema hapa? Kwa hiyo kama yeye anasema mawazo anayowawazia ni mawazo ya nini ndugu yangu? Ya amani. Najua si amani, si unaelewa? Ni mawazo ya amani, mazuri tu. Ndio maana ukikosea nakwambia hapana, hiyo siko, rudi hapa. Hiyo siko, tubu, nyenyekea. Maana yake yeye anakurudisha kwenye njia yake ambayo ni amani. Na mawazo ya amani unayakuta tena ni tabia ya Mungu. Sema ni tabia ya Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kianzia ule mstari wa 22 unakuta anasema tunda la Roho ni mojawapo, unakuta kuna amani. Si ni sawa? Unakuta kuna nini kanisa la Yesu? Kuna amani. Maana yake tabia za Mungu. Hii kama kitu kingine anasema hivi, hii ndio tabia yangu. Iko wapi?
Tabia yangu ni kuwawazia ninyi wanadamu mema, si ya mabaya, si kuwawazia mambo mabaya. Sasa wewe, mbinu anayeitumia shetani, anawakamataga watu wengi kwa njia ya nini? Mawazo. Kwa hiyo kama anawakamata watu kwa njia ya mawazo, maanake kwa kuwa watu hawajui Biblia inasemaje. Kwa nini wengine wanakamatwa kwa njia ya mawazo na wengine hawakamatwi kwa njia ya mawazo? Inategemea darasa ulilokaa, umeshaelewa ulichofundishwa. Si ni sawa? Kama hujakaa darasa la kufundishwa, maanake mtihani utakapokuja kutolewa na mwalimu, ile testi ama mtihani ile, kama ulikuwa hujafundishwa juu ya hilo, maanake utakosea. Si ni sawa? Na ukikosea wanafanyaje? Mwalimu anakuonyesha kabisa, hata kama ulikuwa darasa langu lakini nakuwekea nini? X. Maana yake hujaelewa. Sio kwamba anakuchukia. Hata kama anakutumaga wazazi wako wanakuambia tunabili na yule mwalimu. Kwa hiyo huwa unampelekea maziwa kila siku asubuhi unapowahi shuleni. Na anakupenda, mtoto wa fulani umeleta maziwa, asante, wahi darasani. Na wahi. Hawezi kukupa tiki kwa sababu unapeleka maziwa ya wazazi wako, anakukata kukuonyesha hujaelewa. Si ni sawa? Na Mungu wetu anataka tuelewe. Ndio maana hata mtu akiokoka, kitu cha kwanza anamwambia hivi, amani yangu na wapeni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo kuna kutoa, hata ulimwengu unatoa. Hata shetani naye ni mungu wa ulimwengu huu, naye huwa ana vitu vyake anayetoa kwa wanadamu. Wangapi wananisikiliza vizuri? Kwa hiyo usiruhusu mawazo yako kuruhusu mawazo yako. Kama unataka kutembea na Mungu, usiruhusu mawazo yako kuwaza mabaya. Haumkomoi mtu, unajiharibu wewe mwenyewe. Basi unaweza sema wewe Sumbe hujajua tu mahali nilipopita. Sawa, pita mahali maadamu hujafa, wewe waza mema ili Mungu awe upande wako. Si ni sawa? Mzee wa zamu leo amesema hivi, sasa ukiwabeba wanadamu na mpeleka wapi? Si alisema linda sana moyo wako kuliko vyote lindavyo. Ni neno la Mungu. Alafu mwisho anasema hivi, yeye aliwahi kuumizwa sana na watu. Unajua jamani, ngojeni. Shetani ni roho. Naye anazunguka zunguka apate kundi. Atalipata kundi hata ndani ya watu wa kanisani. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Kwa hiyo akipata kwenye mawazo anaingia. Na akiingia usifikiri nuru na giza haikai pamoja. Hata kama mmekaa kiti kimoja, mmekaa jirani, shetani akishaingia lazima atakutafsiri wewe tofauti na huyu. Hata ukicheka tu lazima anamchekea, ni anajipendekeza kwa mhubiri. Nacheka nini? Yeye huko anajisikia vibaya, kumbe yeye tayari amemruhusu nani? Adui. Kwa hiyo mlango wa kwanza ambao shetani anautumiaga bila wana wa Mungu kujua na kuwagonganisha ni mawazo. Mawazo. Lakini Mungu anasema, mimi mawazo mbona nawazia mema? Kwa nini wewe unawaza mabaya? Ukiwaza mabaya unamkomoa nani? Maana yake ukiwaza mabaya sio njia yangu. Si ndio? Kwa mengine anasema sio njia yangu. Hiyo ni njia nyingine, hata kama umekaa kwenye kanisa. Hivi unanielewa mpaka huko? Mawazo. Jamani, mawazo si tunajua maana yake. Hujaonaga mtu amekaa anaangalia hivi unamsemesha, lakini unamuona kama vile hayupo, si ndio? Baadaye unamwambia, ase vipi unawaza nini? Unajuaje unawaza nini? Kwa sababu umemuona namna yake haiendani na wewe. Yaani yuko na wewe kimwili hapo, lakini kuna namna hayupo. Kuna namna ni kama ameshikwa na kitu fulani. Baadaye anaweza kama nia yake nzuri, unajua bwana ilikuwa nawaza juu ya mtu fulani bwana. Ama ilikuwa nawaza juu ya kitu fulani, sijui nitakifanyaje. Ndio namwambia hivi.
Hiyo shetani anatumia sana nini ndugu zangu? Mawazo. Na yale mawazo yanapopata nguvu yanaanza kuja kwenye moyo. Ndio Biblia inasema linda sana moyo wako. Vyote Mungu naye analeta wazo lake, anaenda kulipeleka kwenye moyo. Shetani naye analeta wazo, lakini lengo lake akatawale nini? Moyo. Na shetani akitawala moyo, anaenda kuharibu zile njia za Mungu ambazo tumesomewa neno la sadaka. Anasema hivi, linda moyo wako kuliko vitu vyote, maana huko ndani ya moyo ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliye mtuma. Kwa hiyo kuna njia za kiroho ndani ya roho ya mtu ama ndani ya moyo wa mtu ambao Mungu akipata nafasi huwa anaajilia ule moyo. Kwa hiyo shetani naye akiujilia ule moyo, kazi yake ni kuharibu zile njia za Mungu. Ndio maana Mungu anasema kazi ya kulinda moyo ni kazi yako wewe na sio kazi ya Mungu. Ndio maana nakwambia linda sana moyo wako. Sasa watu wanaacha nafasi kwenye mioyo yao, baadaye wanamwambia Mungu ulikuwa wapi unilindi? Hivi jamani, mtu kama anakuja, mfano unamwona mbwa anakuja nyumbani kwako, mbwa, unajua huyu mbwa anakulaga vifaranga, mbwa anakula mayai, wanasema huyu mbwa mlaku, si sawa? Haya, anaingia kwenye geti yako ama kwenye mlango wako, unamwangalia tu, unasema Yesu uko wapi? Si unaona yule mbwa mlaku ana masizi mdomoni, sijui ametoka kwa nyumba ya nani amekula cha. Hey, sasa baba uko wapi? Njoo mkemee huyu mbwa aondoke. Mimi nimeokoka eti niko vuka Yordani, niko kanisa la kiroho. Baba, katika jina la Yesu njoo mkemee huyu mbwa aondoke, tuma jeshi la malaika wako. Eh? Unajua mbinguni Mungu akasiriki, anacheka. Wewe soma Zaburi sura ya 2, Mungu huwa anacheka. Bwana vipi Mungu amekaa kama soja saa yote? Mungu sio askari bwana. Mungu ni baba. Nasema jamani, watoto sijui nitawafundisha Yesu na Roho Mtakatifu na malaika. Hebu angalieni huyo mtu hapo. Eti ananiita mimi nikafukuze mbwa. Hajasoma nimempa mamlaka na nini na kila kitu, si ndio? Akatawale. Wewe unamuona mwizi usiku anaruka ukuta wa nyumba yako, ama anasukuma mlango wako, ama anasukuma sehemu ya kuku wako kule ulikofuga miradi yako, anataka kuchukua kuku. Unamwona kabisa kaka usiku saa 8 saa 9, alafu anasema baba, katika jina la Yesu njoo baba, mwizi huyo, baba njoo, njoo mkamate baba. Mungu anakuambia hivi, mimi nimekupa ufahamu ujue mwizi huyo amekuja, umemuona, chukua hatua. Unaweza ukachukua hatua ukapiga hata kelele, majirani wakainuka, wasi wakakimbia, si ndio? Amekuvamia, chukua hata jiwe mpige. Nasema si nitapata dhambi. Napata dhambi. Yeye anayekuibia apati dhambi. Sasa utafanya, si unajitetea, si anakuibia mali yako? Unamsemesha ondoka wewe mwizi, wewe ni mwizi, mwizi, mwizi. Alafu anakufuata. Mwizi, na yeye anakuja na fimbo, mwizi. Usinipige, nimeokoka. Unajua mimi nimeokoka, nimejazwa roho. Sasa si watoto wangu wanaangamia kukosa maarifa. Chukua hata jiwe mponde, naye ajue uko serious. Tena hilo jiwe litaenda kuliko la Daudi. Na Mungu atalishikilia. Kupiga kwa jina la Yesu. Nakwambia hata serikali ikija, wananchi wakija, watakuwa upande wako. Maana najua ameruka kuta, ni mwizi yuko nyumbani kwako. Ni sawa si sawa? Sasa ukimpiga ukiona amefloti, usiendelee kumuua. Si ni sawa? Umefanya hatua ya kwanza, umejua huyu nimemtengua, maana angekutengua. Nimeshamtengua. Ukipata umpiga hata goti, umempiga, umemtengua. Ukishamtengua usiendelee na mauaji. Pia sema usiue. Alafu ndio naita watu. Ni sawa si sawa? Watu watakuona na busara.
Wengine nataka kusema hebu endelea endelea. Niendelee wapi? Wewe linda mawazo yako Bwana. Haleluya. Kwa hiyo jihadhari wakati wowote, usiwaze kinyume katika mawazo yako. Ndio maana tulisoma maneno hayo akasema wala msimpe ibilisi nini? Msimpe ibilisi nafasi. Anasemaje kwenye Wakorinto wa pili, nafikiri sura ya ngapi? Nafikiri sura ya 8 mstari wa ngapi hivi? Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo anapataje? Kwa njia ya mawazo. Kwa njia, ndugu zangu. Kwa hiyo mara nyingi adui hutumia mawazo, humjia mtu na kumpa wazo. Wana wa Mungu wengi wamekwamishwa kwa sababu shetani analeta mawazo, na lengo lake akutoe kwenye kusudi lako wewe na Mungu. Na swali linakuja hivi, utajuaje hili ni wazo la Mungu, hili ni wazo la shetani? Wazo lolote baya halitokani na nini? Na Mungu. Maana anasema hivi, mawazo nao wazia ni ya amani, si ya mabaya. Pili, mawazo yote yanayekushawishi kufanya jambo ambalo halimpi Mungu tukufu, hata kama ni zuri, halitokani na nani? Mungu. Mfano wewe ni kijana, unasema bwana, mimi nimependana na mchumba wangu lakini nataka nimtoroshe. Hata tumependana, sina mali, sina nini, namtorosha. Ni wazo zuri lakini halitokani na nani? Bwana asifiwe sana. Halitokani na nini? Nenda wazo lolote tu. Wazo lolote ambalo linasababisha Mungu asipate utukufu. Kuna wakati mmoja tumehudumia watumishi hapa, mmoja wapo akaja pastor, watoto wake wameshuhudia hapa, nyie ni mashahidi. Baba yake ametumika kwenye utumishi miaka mingi kabisa, ni mtumishi wa Mungu kabisa, hata mimi namheshimu. Lakini alipokuja Mungu akaniambia hivi, mtu huyu aliwahishwa na watu wa dini yake wakiwa wanampenda kwa sababu ni mtendakazi mzuri, wakampasisha kuwa mchungaji. Mungu alimuita kuwa mchungaji, lakini ilikuwa wakati wake ilikuwa bado. Na yeye alipokubaliana akawekwa wakfu. Kutoka hapo shetani akapata nguvu juu yake, akaingiza mateso mpaka kwenye uzao wake. Unajua Mungu ni mwenye haki. Wamefanya vizuri lakini si wakati wa nani? Wa Mungu. Mpaka nilipoomba rehema kwa uongozi wa Mungu na kumwombea, alafu mbingu kaniambia sasa, kuanzia sasa namtambua rasmi kama mtumishi wangu na ninaachilia ulinzi juu yake. Sasa fikiri miaka mingapi imepita maskini. Mateso hayo, unafikiri amefunga mara ngapi? Ameomba mara ngapi? Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni nini? Ni njia ya mauti. Kwa hiyo linda sana mawazo yako. Ndio maana hata kwa vijana tulishasema mkipendana gharama kubwa ni kwa wazazi. Wazazi kule wakienda kuridhia na kanisa likaridhia, sikiliza, unatengenezewa hata chai ya rangi tu, mradi unakuwa na mashahidi wa hakika ndani ya kanisa kwamba maisha yenu watakatifu. Napikiwa hata chai ya rangi na mandazi. Afungiwa ndoa, watu wanaserebuka, mnaenda nyumbani kwenu. Basi vijana wameshindwa kuoa na kuolewa kwa sababu hakuna gunia la mchele, sababu hakuna kitanda, sijui sijajenga nyumba. Simpe ibilisi nini? Basi. Mungu atusaidie sana. Ndio. Ndio. Na ndio maana tukisoma kitabu cha Korinto wa pili sura ya 10. Hebu tusome hapo. Utaona mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 10. Korinto wa pili sura ya 10. Mstari wa kusoma ni wa 3 mpaka wa 5. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika nini? Katika Mungu hata kuangusha ngome.
Unaona, zinaitwa ngome. Ngome iko wapi? Mstari ule wa 6 wa 5 nasema tukiangusha mawazo. Umeona hiyo jambo jamani? Tukiangusha nini ndugu zangu? Mawazo. Kitu unachokiangusha manake kimekuja. Kuangusha mawazo na nini? Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Manake chochote kinachopingana na kusudi la Mungu, na kuteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo kuteka nyara kila fikira manake kuyakamata, kuyapinga na kuyatiisha hayo mawazo ya adui katika jina la Yesu juu ya maisha yako. Mtu mwingine tabia inaanza tu ya kumpa tafsiri mbaya kwenye ufahamu. Kama alivyosema, unamuona mtu fulani, wewe unajisikia vibaya. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye hivi hivyo? Kwani alafu wewe badala kuyapinga, wewe unakubaliana tu, unaona ni sawa tu. Na wewe ni mtakatifu. Na wewe Mungu anakuwazia mema. Kwani nani ambaye hataki kutoka maisha yake? Kuna mtu yuko? Sasa kama hakuna, unaanza kuwaza mtu, unamwona mtu, unapata tafsiri mbaya. Huyu anapendelewa, huyu sijui fulani, huyu sijui kwa nini yeye, kwa nini unasumbuka nayo wapi? Uliza, haya ni mawazo. Saa nyingine jiulize hivi, haya niliyoanza kushughulika ni mawazo ya Mungu ama ni ya kwangu ama ni ya adui? Sasa ukiendelea, yanaposhuka kwenye moyo utayajuaje ya adui? Yanaanza kukuletea gap, yanakuletea uzio kati ya mtu na yule uliokuwa unamwazia. Haujisikii vizuri juu yake bila sababu. Sababu si umekubali kuyaweka huku, yanakuwekea ukuta. Hata akikusalimia huko, ndio. Saa nyingine unanyamaza. Kwa nini? Ilianza na mawazo. Mungu atusaidie. Unaweza ukaona ni vitu vidogo, lakini ndio shetani anavitumia. Watu wengi wamechukiana kwa sababu ya mawazo. Mtu mmoja anaanzisha chuki, alafu anamwambukizia mwingine, alafu anamwambia huyu achana naye, alafu yule naye anamchukia. Chachu kidogo ufanyeje? Uchachusha donge zima. Unakuta wewe ulikuwa una shida, unamchukia huyu, unamchukia huyu, unamchukia huyu. Sasa wewe jiulize hivi, sawa, nimemchukia, simtaki sasa. Mungu anawazaje juu yangu? Yasema mkiangusha ngome, mkiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra inayoinuka kinyume na elimu ya Mungu. Maanake wazo lolote ambalo halitokani na Mungu lipinge. Silipingi kwa sababu ya faida, na lipinga kwa faida yangu. Sawa jamani? Nataka mawazo yangu, maisha yangu, moyo wangu uwe safi kwa faida yangu. Si ni sawa? Hey. Nisizuie njia za Mungu kwangu kwa ajili ya mtu, ili Mungu aweze kufanya anavyotaka ndani yangu kwa utukufu wake. Sasa wewe nikizuiliwa zile njia na adui kwa mawazo tu, unaanza tu, baada ya muda unaona inayeyusha, inaanza kuleta kama nyongo, uchungu. Ukimsikia mtu fulani hujisikii vizuri, unajisikia nyongo. Sikiliza, yule unayemwazia mabaya yeye anaendelea kupeta, hajui, lakini wewe unayeshughulika na hiyo ndio unayeumia, unayeharibikiwa. Kama ni mchawi wa kwanza atakuwa ni wewe, mtu wa kuja kuhukumiwa ni wewe. Biblia inasema hivi, mtu yule afadhali angefungiwa nini? Jiwe, alafu sio tu kufungiwa jiwe, apelekwe kwenye bahari, sio ziwa Nyasa, sio ziwa Victoria, bahari, akatumbukizwe na jiwe. Sasa sikiliza, ukifungiwa jiwe ukatumbukizwa, utatoka maiti yako juu na kufa. Kwa nini? Umebeba mtu tu. Achilia watu. Hata kama ni shetani anakutafsiri, wewe achana na mwambie shetani, mbingu si za kwangu na wala si za kwako. Mbingu ni za Mungu na mimi nimeumbwa na Mungu. Ondoka ndani yangu Bwana, sikutaki.
Wewe hujaamua gani? Unabeba mabidhaa ya adui unayapeleka wapi? Alafu mwisho wake nini? Mwisho wake nini? Mwisho wake utafanya kama wale watu wengine wanaoombea vitu vibaya. Kuna watu wanaombeaga watu wengine. Maagenti wa adui waliotupwa kwenye makanisa, nilisema juzi, kazi yao kubwa wanafanya maombi mabaya. Wanafanya maombi nini? Si nilitoa na mfano mtu ambaye nilimtunza hapa hapa anaenda kuomba mabaya. Sio na mimi mwenyewe namuona hivi, namsikiliza. Hapo mimi nilimsamehe, alipoeleza kila kitu nikamsamehe, lakini hakuweza kustawi hapa, akakimbia. Na leo anajipodoa kuliko hata yule mrembo anaenda umisi sijui wapi. Ameacha na neema ya Mungu, yuko tu mzinzi tu. Lakini Mungu alikuwa anamwazia mema, lakini yeye akapata wazo la shetani eti akaliyafanyia kazi. Na wakati anajua si kitu kizuri. Ingekuwa ni kitu kizuri si angenishirikisha kwamba mimi nataka nikuombee nikuharibie haribie. Kwa hiyo unapomwazia mtu vibaya ni kama unataka aharibike ili Mungu atusaidie sana. Sijui wanadamu wanakuaje. Tunaenda kanisani wote tunaokoka, tunaanza vizuri. Baadaye watu wengine kama vile mnakomwana huko, wanainuka tu. Usiwe agent wa shetani bwana, uwe agent wa Yesu. Uwe agent wa Mungu aliye hai kabisa. Na kama hujaamua hiyo, afadhali uache kabisa. Maana unajichelewesha muda, unatafuta hukumu ya Mungu kwa lazima. Baadaye unakuwa tapeli. Kwa nini? Mungu atusaidie sana. Biblia inaruhusu, nasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika nini? Shetani anapoleta mawazo wana wa Mungu, anayetakiwa kumpinga ni wewe. Kama vile mbwa anavyokuja nyumbani kwako, anayetakiwa kumpinga ni wewe. Wewe mbwa, toka hapa, usiingie ndani, toka. Unachukua na jiwe unamrushia. Kama nyoka akiingia ndani yako unamfukuza. Mwanadamu naye akiingia ambao humuelewi, unamwambia toka kwenye eneo langu, anatoka. Atoki? Anatoka, maana una mamlaka, ni eneo lako. Na wewe maisha, ufahamu wako, mwili wako, shetani anapokuja wewe ndio na mamlaka kumwambia toka, anatoka. Mawazo toka, unatoka. Mawazo mabaya toka, yanatoka. Shida unapoyakaribisha ndio yanaleta shida. Yaambie toka. Unakaa mume wako unamwazia mabaya, unamwazia mabaya, kwamba yaambie hayo mawazo yanatoka wapi? Toka. Lipi zuri? Ni lile la kuambiwa ama lile la kuletewa na shetani ama lile ambalo unamtegemea Mungu alilete mwenyewe? La Mungu lina baraka kuliko. Wazo lingine la shetani analotaka kuwataabisha wana wa Mungu ni hili. Utaona usiku kucha, ikifika ukilala usingizi wa kwanza tu, ikifika saa 6 saa 7 unakatika usingizi pap, shetani anakuletea. Nakwambia hata hili unafikiri utafanya. Hata hii unasema utatoka. Hata haya mahubiri ambayo Sumbe ameyasema hivi unafikiri kweli unatoka? Yeye anakuuliza tu taratibu, anataka wewe ujibu. Anataka wewe ufanyeje? Anakuambia sawa, amekuombea, amesema njia zitafunguka, hakuna aibu. Sasa unadaiwa, kufuli imefungwa kama alivyosema dada. Haya. Hivi niambie, hata kama anajibu, si anajibu kwenye hela. Wewe una mtu anakupa hela. Alafu anangojea wewe useme hivi, na ni kweli. Ukisema ni kweli, ana lock kwenye ulimwengu wa roho, kacha. Anafunga likufuli yake kwenye ulimwengu wa roho. Si umekiri? Imani isipokuwa na matendo imekufa. Sasa katika ulimwengu wa roho, shetani anapokuletea wazo na wewe unasema na ni kweli. Hapa tumetiwa moyo tu. Ukisema ni kweli, anafunga kwenye ulimwengu wa roho nini? Kacha. Hata kama Mungu yuko pale. Naambia huyu ni wa kwangu. Kwa nini? Utafunguaje mlango wakati yeye mwenyewe amesema hili jambo ni gumu? Basi. Basi. Utafunguaje mlango wakati Amekiri kwamba mume wake hawezi akarudi kwenye ndoa, mke wake hawezi kurudi. Lakini njia rahisi ni hii. Shetani anapozunguka zunguka kwenye ulimwengu wa roho, anapokuletea mawazo usiku, Biblia inasema yapingeni mkiwa thabiti katika nini? Ukisoma Wakorintho wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, anasema hivi, shetani kama simba angurumaye huzunguka zunguka kutafuta mtu ili ammeze. Sasa anammezaje? Analeta mawazo. Hujaonaga mtu anagubikwa na mawazo na huzuni ya moyo? Umeonaga hiyo kitu? Lakini huyo mtu hakuwa hivyo, kuna kitu kimemjia akakikubali. Shida hata Yesu alijua na majaribu, alijua na shetani. Wewe mtakatifu, hata siku moja nataka nikwambie hivi, hata kama Mungu anakubariki usiku na mchana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usifikiri kwamba shetani haji. Wengine wanasemaga shetani sikutaki, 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 sikutaki. Ulimwengu huo haupo. Hebu fungua uso niangalie. Umenielewa kitu nimesema? Umenielewa kitu nimesema? Hata kama tumejazwa na Roho Mtakatifu, na Sumbe ni kiongozi wako wa kiroho hapa, na mtumishi mwingine kule unayesali kwake ni kiongozi wa kiroho. Nataka nikwambie hivi, hata kama tunamkemea shetani anakimbia, ulimwengu wa kusema shetani sikutaki milele asije uwe kadunia kako na Mungu mwenyewe hivi haipo. Hata Mungu mwenyewe mbinguni kila saa shetani anaenda kwake. Unafanya nini? Nimekuja. Amemruhusu. Usome Biblia yako. Biblia inasema hivi, ni mshtaki wa ndugu akiwashtaki usiku na, kwa hiyo anaendaga kwa nani? Sasa kama anaenda kwa Mungu, kwako asije? Wacha aje, lakini tujifunze Mungu anatufundisha nini ili anapokuja kila saa kesi yake inaanguka, kesi yake inaanguka, kesi yake inaanguka. Si ni sawa? Maana wengine wanamfunga shetani kama haji. Siku ukimfunga ndio anatokezea. Yaani ukimfunga kabisa mnamfunga. Ni kama yeye anakuambia hivi, sheria hiyo haipo. Wewe hujafundishwa nini? Sheria hiyo haipo mangi. Mimi nakuja. Lakini sheria iliyopo nasema akija mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Hiyo ndio sheria ipo. Hiyo sheria ndio ipo. Asante Bwana kwa kunitia nguvu. Hiyo sheria ipo. Sheria ya kusema shetani sikutaki kabisa, tukutaki. Asubuhi anatokezea shetani na mke wako hapo. Huyo huyo unaona amejamu. Hujaleta sukari. Ile anapita hivi, nimeleta hii hapo. Unaleta sukari kidogo namna hii. Hii mtu unaonja kama kidango ya dawa. Hujapita vyo. Sasa ameipiga pi. Imemwagika. Ugomvi unaanzia pale. Unakuja ibadani mmenuna hivi. Hujanywa chai. Shetani yupo. Wewe usijifunze sheria kusema hivi kwamba namfunga shetani wokovu wangu uwe wa chwa mpaka milele. Hamna hiyo kitu. Dunia hiyo haipo, kwenye Biblia haipo. Biblia iko mafundisho yanayokuonyesha shetani akija umfanyeje, umtambuaje, umshughulikieje. Hiyo ndio ipo. Sasa ukijua hizo kanuni utaishi kwa amani, utaishi kwa raha. Saa ingine wangaja sema shetani tokezea uone. Ukitokezea kwa njia ya ndugu ananuna, mimi nakuona ni wewe. Nakwambia ndani kwa ndani anasikiaga kuliko simu za mkononi. Unamwambia shetani, umeleta kiburi kupitia huyu ndugu, kwa jina la Yesu nakuteketeza, uondoke. Baada ya dakika moja unaona mtu anafunguka tu kama mkwaju. Unafurahi. Biblia inasema shetani kama simba anguruma. Umefika hapo? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9a. Wa 8 na wa 9a. Nasema hivi, shetani kama yeye sio simba lakini ni mfano, si ndio? Anasema kama simba angurumaye huzunguka zunguka kutafuta mtu ili apate kufanyaje? Kumeza. Kumeza. Alafu 9 anasemaje? Mbingu inatuamuruje? Anasema ninyi mpingeni mkiwa thabiti katika imani.
Hapo ndio furaha yetu. Una wasiwasi gani bana? Unasema niko porini mwenyewe, nimesafiri mbali mwenyewe, sasa pasta wangu naye yuko mbali, hata mawasiliano hamna. Sikiliza, Biblia haijasema muite pasta hapo, inasema muite pasta mkuu aliyeko mbinguni anaitwa Yesu. Mpingeni mkiwa thabiti. Shida wewe utakagi kufanya mazoezi. Shida wewe akili yako sijui imeharibiwa ni. Na ndio maana Mungu anaijenga mawazo yako yakae vizuri Bwana. Na nielewa wana wa Mungu. Hey. Mungu aliniambiaga hivi, kwa asili mwanadamu hana uovu. Kwa asili. Yaani kwa asili alivyomuwazia na kumuumba hana nini? Uovu. Uovu unakuja kuletwa na nani? Na shetani. Na mara nyingi amepitia mawazo. Angalia tu vyanzo vyote watu waliokosanaga walianza na mawazo. Yanatokea nini? Maneno. Kwani watu wengi wamekosagana nini? Si ndio wanaongea? Wanapishana, si ndio? Kwisha. Na shetani alipitiaga nini? Maneno. Kwa mwanadamu wa kwanza Adamu na Eva, maneno, wakapishana na Mungu. Maneno yana nguvu yakiwa yana spirit, yana roho. Kama roho wa Mungu amesimamia, utaona nguvu ya kuwashindia wale watu. Kama ni roho ya shetani, utaona nguvu ya kuwatawanya wale watu. Ndio maana Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaleta moto mkubwa. Kwa ulimi tunabariki na kwa ulimi tunafanyaje? Na laani. Unalaani pale ambapo ulishayapokea mawazo ya shetani. Kwa hiyo Biblia inaruhusu kabisa kwamba hii kitu hata usijifunze. Ukitaka kukua kiroho, elewa kanuni hii ambayo nimekufundisha, kwamba kwenye hii Biblia yako hairuhusu kwamba umfunge shetani asije milele. Ndio kwanza atakuja. Alafu utaona kama vile wewe usikilizwi na Mungu. Mungu anasema sio sheria yangu. Sio sheria yangu. Sheria yake ni nini? Mwache aje alafu mpinge. Kwani alipokuja kwa Yesu kumjaribu Yesu, mpaka anamwambia tengeneza mawe haya yao mikate, Yesu alimfunga asionekane milele? Yeye alimtambua huyu ni shetani, alafu akawa amepata nafasi ya kumjibu na kumpinga. Mwisho wake alimshinda Yesu ama Yesu alimshinda shetani? Na sisi vivyo hivyo tunapaswa kumshinda shetani kwa jina la Yesu. Sasa wewe utafanyiwa mazoezi vipi ili ukue kiroho? Utafanyiwa mazoezi vipi ili kulinda mali zako? Utamjuaje Mungu kwa upana wake kama mambo hayo hayaruhusiwi? Ndio maana kila siku tunakuwa na kuongezeka katika kumjua nani? Kwa sababu shetani naye anaachiwa ili usilale. Unaona leo Mungu anatokezea kwa njia hii, shetani amembuni njia hii, anajua hapa nawapata. Ukija madhabahuni Mungu anafunua ile roho, watu wanafurahi. Unaelewa? Siku nyingine anabuni njia hii, amewakamata watu kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anakuta kwenye madhabahu au wewe mwenyewe amekufunulia, unaona unapiga hiyo roho, watu wanabaki salama. Unajua ndio hivyo, unaendelea kukua katika kumjua Mungu na ukuu wake, kwamba uweza wake hauwezi kuzuiliwa na mawazo yote ya shetani Bwana. Lakini ukijiwekea ka defense, ka ukuta kako, wewe nimemjua Mungu, hatu atakuletea mawazo. Ukija kukaa hapo, hata Sumbe akifundisha anasema anajifanyaga yeye tu, hamna mhubiri mwingine hapa. Hata Johnson akiamka si atahubiri. Yeye tu. Yeye tu. Yeye tu. Umekaa hapo umevunda kama mahindi ya juzi. Yeye tu. Kumbe shetani amekuletea nini ndugu zangu? Mawazo. Kama unapenda madhabahu yasimame na mtu mwingine, wewe lia kwa Mungu. Mungu, nataka nikuthibitisha unayosema kupitia chombo kingine kama inawezekana. Mapenzi yako yafanyike. Lengo ni kuone hata kwenye chombo kingine. Baba nakutukuza na hichi chombo chako kitunze, lakini wakati mwingine inua chingine. Unaona Jumapili ijayo Mungu anawasema Mwakaliku njoo simama hapa. Alafu na mimi napewa order tu, Sumbe, usisimame, kaa sikiliza hapo. Mwakaliku asimame. Anakuja kusimama. Ananena hayo, unasema haleluya. Bwana amesikia haleluya. Oh, haleluya. Mungu anapata utukufu. Anasema mwanangu, kumbe baba, kumbe unanisikia. Na ni kweli.
Thibitishwa Baba. Hakika. Lakini ukiwa lipinzani umekaa huko kwa Mungu ambia mimi sikaagi na wapinzani. Ndio maana mbinguni nilimuondoa shetani. Mungu kwenye madhabahu yake akaagi na upinzani. Anamuondoa nani? Kwa hiyo linda sana mawazo yako. Shetani asikuvuruge mwana wa Mungu. Wewe hujaumbwa uvurugwe. Mungu alikuumba ujifunze ukue katika kumjua. Uwe mtu wa furaha, unawiri, ustawi, upendeze, uongozwe na Roho wa Mungu, ufae na familia yako. Ukiharibika wewe, hata kizazi chako kinaharibika. Maana sikiliza, maji machafu yanaelekezagwa kwenye bwawa chafu. Umenisikia hapo hoja bado? Angalia jiji la Arusha hili lina miundo misingi yake, miundo mbinu yake. Maji safi yanaelekezwa kwenye mabomba safi. Sawa? Kwenye mitaa yetu uchafu wote unaozalishwa unaelekezwa kwenye dampo chafu. Si sawa? Sewage zote hizi za vyoo, sijui za maji machafu yale, unakuta yanaelekezwa naye kwenye dampo lake. Si sawa? Ukianza mawazo mabaya unaunganishwa na adui aliye mbaya. Huwezi kustawi. Mimi najiulizaga swali hivi, si kwamba sipati vita. Watumishi wengi wanashuhudia. Kila mtu hapa ana vita vyake, si sawa? Lakini mimi huwa nasema hivi, mimi namtaka Mungu ama nataka kushindana na watu? Sawa? Unaamua mwenyewe. Kama namtaka Mungu, nafuata sheria ya Mungu. Alafu ndipo Mungu asimame mbele yako kukutetea kwa wale wabaya. Basi unastawi. Lakini ukitaka wabaya, ushindane na wabaya, naona ili uonekane upo. Labda uwe akina Tyson, hata Tyson naye alipigana mpaka amejiuzulu. Mwishoni akakuta anapigwa. Tyson ilikuwa na akili mbovu sana. Tunaenda kuangalia michezo, dakika moja tu ameua mtu kule. Amepiga mtu. Wale wanaojua wale ngumi, Tyson. Nakumbuka akina Tyson. Nani anakumbuka yule mchezaji wa Marekani wa kupiga ngumi anaitwa Tyson? Wale ambao hawajui, ngoja nikusimulie basi. Si unataka nikusimulie kidogo? Tyson ni mpigaji wa ngumi. Lakini zile ngumi ambazo sasa zinawalinda na sheria zao. Hawatakiwi kupigana nje huko mitaani. Wakipigana wanafungwa kabisa. Hata ukimchokoza kule nje, mpiganaji wa ngumi hawezi kukupiga. Labda amwambie askari au mtu mwingine achukue hatua dhidi yake. Lakini kwa sababu akifanya hivi anakuua. Majitu yana nguvu hayo. Sasa Tyson alikuwa na balaa moja. Ana maarifa ya ajabu. Ili anapoenda kupigana mpinzani, watu wanalipa hela nyingi. Ukumbi unajaa, analipa hela nyingi. Sasa watu si wanafurahia, waangalia angalia hata dakika round wanaita, wanasema zinaenda round 10 na ngapi? Mara nyingi watu kama wanaenda round 12. Kwa hiyo watapigana sijui dakika ngapi, alafu ndio wanapumzishwa kidogo. Wanakuja tena round ya pili. Wanapigana hapo sijui dakika 5 au 3, wanapumzika. Hivyo hivyo mpaka round 12. Kwa hiyo wanaume wanachuana kiki na wanatakiwa kupigana huku tu, huku. Yaani utafuta hii kusebule. Mimi nawaambia jamani, mnatafuta tu sebule kuharibu sebule za wenzetu. Si ni sawa jamani? Sasa Tyson alikuwa na maarifa ajabu. Ile tu referee anaposema haya, wanapoanza ile moja, mbili, uchakaza mtu ameshushwa kule. Kuinuka anashindwa. Refa anafanya hivi. Basi, basi. Sasa watu hata kinywaji waliokaa hapo akijashuka mchezo umeshaisha. Sasa sema huyu jamaa, sisi tunataka kuenjoy, tupumzike hapa, tunywe hata kinywaji. Ile gharama tuliolipia angalau naye tuone burudani. Dakika 2 yeye jamaa adui yake chini. Dakika 2 chini. Dakika 5 chini. Sasa Tyson ni balaa duniani. Lakini mwisho naye aligongwa. Badala afanye vizuri, siku moja tumeenda, ilikuwa balaa kwa kweli. Mara ya kwanza nikaona hilo balaa. Ilikuwa sijui mwaka gani bwana. Walikuwa wanapigana na mtu mmoja anaitwa Evander. 99 bwana. Niko hapo. Hapa Ngaramtoni hapa. Nimeokoka.
Nyie hamjui. Vitu vingine kata Mungu kama hataki anaondoaga taratibu. Sasa siku hiyo wanapigana. Sasa TV hizi zilikuwa za shida shida. Ndio wanaenda kuonyesha kule Ngaramtoni kwenye ukumbi mmoja wa CCM kule. Ukumbi mmoja huko hapo. Sasa huko tumeenda kujaza, tunaambia Evander watapigana na Michael Tyson saa ngapi? Saa 7, saa 8, wengine wanasema saa 7, wengine saa 8, wengine saa 8:30. Nakwambia Uswahilini huko kuna wajuaji. Mtu anaongea utafikiri yeye ndio mdhamini wa Evander. Mwingine anaongea utafikiri yeye ndio Tyson. Najua tunawashangaa, nasema jamaa wana akili eh? Hamna, nilikuwa naangalia CNN. Kumbe hajaangalia hata CNN. Yaani huku duniani huku. Sasa na sisi tukachochea. Mimi lengo langu nikaangalia wanaopigana. Tukaondoka, nikamwaga mama, mimi naenda huku. Wapi? Kwa Tyson. Tukaenda ukumbini. Tukafika ukumbini, watu wamejaa. Na mimi bwana, na mimi bwana, leta hela. Unatoa hela, unapewa ka tiketi. Unaingia huko ndani ni joto. Gharama ya kwanza joto. Maana si tumejaa. Tumejazwa kadirisha yenyewe kadogo jamani. Kwa tumejazwa huko kweli. Wanaonyesha onyesha huko filamu filamu wakati wanamngojea nani? Pambano kuu. Kaa hapo. Tumeenda saa 3. Kaa saa 4 majasho. Saa 5 mtu na mke wake ameacha mke. Tumejaa hapo. Saa 6 hamna. Saa 7 hamna. Saa 8 hakuna. Nasema leo hii ndio gharama ya michezo. Ingekuwa tunamngojaga Yesu namna hii. Siku ile ndio nikaja kusema upuuzi gani? Nafikiri Mungu aliruhusu tu. Mambo mengine Mungu anaruhusu ili ujikwae akili ibadilike. Kasema sasa hii ujinga gani? Saa 8 hamna, saa 8:30 hakuna, saa 9 watasema sasa hivi anaanza, sasa hivi wanabadilika, hakuna. Saa 10 ndio wanamuonyesha. Na sisi tukafungua macho. Wa! Saa 10 asubuhi hatuoni tena jasho. Haya, kila mtu analetwa na jinadi anavyotaka. Haya, haya, wakaja na kila mtu mshabiki anasema mimi ni Evander bwana. Na mimi nikasema I say Tyson, Tyson anadondosha tu hapa. Tukakaa, tukasubiri. Sasa akaanza. Fyo fyo fyo, kaeni. Kuna mabouncer naye wako hapo jamani, wanadamu hao. Hajui mimi nimeokoka. Ukisimama hivyo kaa. Nikamwambia sawa baba. Si uko chini ya uwepo mwingine. Lazima unatishwa, usemi kwa jina la Yesu. Mamlaka mengine. Kwani una shida gani? Mimi nataka muona Evander. Kwa hiyo kaeni, huwezi kunyanyua. Kaa. Mwenzako akifanya hivi unaona fanya hivi. Unaangalia picha kwa hapa hivi. Maana mengine yamekaa mbele, warefu. Ukisimama kidogo wewe kaa. Bouncer anakuja. Sasa mabouncer naye ili kuonyesha ni bouncer, anavaa t-shirt ambayo inabana hapa. Alafu anatunisha misuli yake anakaa na mnaambia kaa. Akikuangalia kwamba kaa, ah sawa baba. Sije ukanitengua kiuno, natakiwa nihubiri nchi. Sasa walipoanza, pambano limeanza, wakaanza huyo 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 huyo. Huyo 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 huyo. Tyson akajaribu, amna. Akajaribu, naambia anapigwa sasa hivi. Wakakamatana, ile kukamatana. Jamaa sijui alipitisha shoka lake saa ngapi hapa, akamng'ata mwenzake sikio, wow, kona hapa. Mchezo ukavurugika. Fanya jamaa analia, nini? Sikio hamna. Evander anamulikwa na vyumba, na vyuma na makamera yale. Evander nani? Tyson yuko serious. Si, hivi alimezaka sikio la mwenzake au? Maana angelitema tungeona. Vyombo vinamulika, jamaa hajaonekana mpaka. Na vipi balaa imemwanzia hapo. Huyu jamaa alimeza sikio la mwenzake. Kutoka hapo alianzaga kupigwa mpaka akajiuzulu. Hayo ni mawazo yangu, lakini maana dakika chache tu mwenzake akapia, Walipokumbatiana, kumbe amemng'ata. Na hilo akaondoa kabisa kipande cha nini, si ni sawa jamani? Wako wengi washabiki wenzangu. Lakini mimi nimeshaachaga hiyo kitu. Sasa haijachukua dakika 5, ngumi hatujaziona. Evander amenyang'onyoa sikio. Mpaka leo sijui kama jamaa lilimeza, halijaonekana. Mchezo umeisha. Sasa nikapiga gharama. Tangu nije saa 3 nimemwacha mpenzi wangu amelala mwenyewe. Ameamka usiku saa 8 ameomba. Mimi nangojea Evander aje apigane. Nikasema haya mawazo sio ya Mungu. Kuanzia sasa hivyo nayakataa. Tangu nimeyakataa sijaendaga tena. Sasa na sisi wana wa Mungu, sikiliza. Kuna namna shetani anaweza kuharibu ufahamu wako. Usikubali. Ukiona mawazo yote ambayo sio mema, achana nayo. Amina. Achana nayo bwana. Angalia, watu wengi ambao wanang'ang'anaga na mawazo ya adui mwishoni wanaharibiwa njia zao. Tumalizie na kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 20 ngapi? Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 na alafu taruka tutasoma 31. Nataka nikuonyeshe. Alafu tutafika mwisho maana umeshaelewa. Amina. Ndio. Mungu anatupa maarifa ya kumtambua adui kwa namna ambavyo anakuja kwenye mawazo ya watu. Warumi 1 mstari ule wa 28, alafu taruka tutasoma 29, 31. Amina. Naomba nisome. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyo wapasa. Unaona maneno haya? 31. Wasio na ufahamu wenye kuvunja maagano. Sasa ukiendelea anaendeleza. Lakini angalia hivi, kumbe Mungu anatakaga atawale fahamu zetu. Kumbuka hiyo. Huwezi kusema niko huru, unawaza unavyotaka tu, unawaza unavyotaka tu, mambo mabaya unawaza. Hivyo Mungu anasema sawa, wewe si ni hekalu lake, si ndio? Wewe si ni nyumba ya roho, nyumba ya roho, si ndio? Si ni sawa? Sasa angalia, watu wengine wanapovurugwa ufahamu wanamkataa Mungu kwenye nini? Fahamu. Elewa na ufahamu nilioongelea hata kwenye semina kule Arusha, naongelea ufahamu wa wapi? Wa rohoni. Kama walivyokataa kuwa na fahamu, kuwa na Mungu katika fahamu zao, kumbe Mungu ndio anayetawala fahamu. Wewe unaweza kaona ni jambo la kawaida kwa sababu umeokoka, basi unaingiza hili, unawaza hili, hata Mungu hajakuthibitishia, unaongea hivi, unafanya hivi, una chuki, una uongo, unafanya hivi, una wewe. Sasa Mungu anasema wewe hujajua wewe ni biharusi wangu. Wewe hujajua wewe ni mtakatifu. Walikataa kuwa na Mungu katika nini? Fahamu zao, fahamu za rohoni. Anakataa. Anafanya vitu ambavyo Mungu hataki. Yaani anafanya. Mungu anasema sawa, unakataa mimi nikutawale fahamu zako. Alafu utaona faida yake basi na utaona hasara zake. Amina. Ndio maana ule mstari wa 31 unathibitisha wasema hivi, wasio na ufahamu. Wasio na nini? Fahamu. Wasio na nini ndugu zangu? Na ukitaka kujua hivi vitu baadaye watu wao kama anatubu, anatengeneza, angalia Mungu anachofanyaga. Ni zaidi ya yale ambayo sisi tunaonaga. Ndio maana tulisoma kwenye Timotheo wa pili, hata kwenye viwanja kule sura ya 2 mstari wa 26, wapate tena fahamu zao. Umeona eh? Wapate tena nini? Fahamu zao. Ambao hawakuwa na fahamu zao. Walikataa Mungu asiwe ndani ya fahamu zao. Wanapokubali, wanaposema ala, kumbe tumekoseaga, Mungu turehemu, tutakase, tusamee Bwana. Fahamu zetu zimevurugwa, zingine zimeibiwa, zingine anasema basi wapate fahamu zao. Angalia Mungu alivyo mwema. Umeshajua Mungu anavyowaza mazuri juu ya mwanadamu. Umeshaelewa? Basi kuanzia sasa usimpe ibilisi nafasi tena kwenye fahamu zako, katika jina la Yesu. Amen.
Zote ukitaka maisha yako yawe salama, jambo ambalo hujalielewa kwa mtu fulani, kuliko likujengee huko, mfuate yule mtu, mwambie mimi sijaelewa jambo fulani. Ama fuate kiongozi, mwambie kuna kitu kinanisumbuaga juu ya mtu fulani, hebu niambie, nisaidie. Hata yule kiongozi na Mungu mwenyewe atakuona wewe una heshima, ataona hutaki kupotea, na Mungu ataona huyu mtoto wangu hataki aangamie. Siku zote Mungu ameteteaga watu ambao wanamwangalia yeye Mungu. Takasa sana fahamu zako. Pamoja na mimi nitakuombea kwa sauti. Jitahidi sana wana wa Mungu, takasa fahamu zako ili Mungu azimiliki. Kama unakumbuka kwenye uwanja, Mungu alikuwa ananisisitiza sana. Watu wengi wamenyang'anywa fahamu zao ama zimevurugwa fahamu zao za kiroho, wakaachiliwa mikosi, balaa, laana, vifungo, mambo magumu yasiyoisha. Watumishi wa Mungu wanaomba, wengine wanalia kwa sababu fahamu haupo. Na ufahamu ukija, ukisoma Danieli 4:36 inaeleza jinsi ambavyo ufahamu ukirudi na vitu vyote vinakufuata. Ni kama sumaku. Hivi ngoja, rais wetu Magufuli akiwepo hapa sasa hivi tutapata shida hela. Natoa tu mfano. Akija kukaa na sisi hapa, tuseme tunakaa naye kwa mambo yanayohusu labda kanisa ama utumishi wa serikali au mvingi, vyovyote tu, akae hapa wiki nzima. Hivyo nafikiri tutaanza kusema tujichange change. Maana yeye ni mkuu wa nchi, ana mamlaka yote. Utasikia anasema leteni matenti, leteni nini, leteni magari, leteni vyakula, leteni hapa. Itatoka wapi? Yeye ndio mkuu wa nchi. Sasa wewe unakaa na mkuu zaidi ya wakuu wa nchi, anaitwa Yesu ndani yako. Saa ingine fikiri namna hiyo tu, mwana wa Mungu. Alafu unasema nitapata wapi? Nitapata wapi? Angalia huyo mdada ambaye ameshuhudia hapa. Amesema yeye alishindwa kodi ya nyumba. Ndio maana sasa ile akaambia unaweza kaona tatizo dogo kwa kuwa wewe umeshapitaga ile level. Mimi nimepitiaga ile level nikiwa mchungaji hivi hivi. Niko pale kanisa likuanzia Kiushini. Nadaiwa kodi ya nyumba miezi 4. Kanisa nina watu wasiopungua watu 11, 12. Hawana. Wao wenyewe wakitoka kanisani wanataka wapitie nyumbani kwangu wakapate chochote. Unaletewa watu maskini ambao wakikuona wewe wanaona wewe una afadhali. Wakati namlilia Mungu asema nisipokutengeneza katika msingi huu utakuja kuwa na kiburi. Ndio maana mtumishi yote aliyeitwa wa kweli, angalia wito wake unachukuaga miaka mingi akitengenezwa kabla hajaachiliwa maelfu ya watu, ili asije akawaharibu. Na ijapokuwa watumishi wanatamaa, ndio maana adui anakuja kuwakamata, wanaenda kuzimu, wanaachiliwa na shetani, makusanyiko makubwa, miaka miwili mitatu yanatawanyika. Kwa nini? Zile roho zinakuja kujidhihirisha zilizomkamata. Kwa hiyo mtu anayekuja sasa, anayeshuhudia nilikosa kodi ya nyumba, mimi naelewa gharama yake. Mimi naelewa jinsi ambao ulikuwa na sisi tunaambiwa tokeni nyumba hii, mimi nimeijaa. Mke wangu anasimamiwa saa hiyo na mwenye nyumba ambaye ana haki yake kabisa. Na mpaka leo mimi simdharau. Hata ilikuwa mwaka jana mama alikuja anasema mtoto wake anaolewa. Nikatoa pesa, nikatoa mpaka na gari. Mtu aliyetunyanyasa. Lakini niliishi kwake. Nyumba yenyewe ilikuwa ni ya tope pale karibu na Texas. Anakuja anamwambia mke wangu hivi, sikiliza, kama mmekosa kodi na mume wako ondokeni, msiniletee matatizo. Nyumba hii nilibeba maji mpaka migongo yangu siku hizi inaumaga na kiuno changu kinaumaga kwa sababu ya kujenga nyumba hii na nguvu zangu. Leo hamlipi kodi, ondokeni hapa. Hapa sio msaada. Anamtukana matusi ya nguoni. Alafu mama ananyamaza. Nilimwambia huo unanyamaza. Kwa hiyo analia ndani kwa ndani. Baadaye wakati ananieleza mke wangu ndio analia. Maana anamwaga kitu kilichomuumiza. Analia. Na mimi mwanamwachaga alie, atoe kila kitu. Akishalia baadaye namuombea. Alafu nakaa naye namwambia mama sikiliza.
Hakuna mtoto aliyekaa miaka 10 kwenye darasa la 7. Wanakaaga mwaka mmoja wanaruka darasa. Hakuna mtoto anayekaa darasa la 4 miaka 2. Wanakaaga mwaka mmoja anatakiwa aruke darasa. Akishindwa wanasema ana repeat. Kwa hiyo anaweza akaripiti, naye akishindwa ataripiti tena. Lakini hawezi kwenda miaka 4 5, ataruka darasa. Nikamwambia hata hili nalo tutaruka. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndio nimeitwa, nimepewa maagizo, ninajua vipimo vyangu, mke wangu wakati mwingine hajui. Kwa hiyo mwenye kumjenga ni mimi. Watumishi wengi wanapoacha wake zao namna hii, unakuja ukuta wanaharibu kanisa, wanaharibu watu. Kwa sababu naona aibu, atanielewaje? Kwa hiyo naelewa tunadaiwa mpaka muujiza uje utokeze. Na waambie hivi, saa nyingine usiku hatulali, tunamlilia Mungu, Mungu. Wana wa Israeli waliambiwa na Mungu kupitia Musa, ambia wanangu, kwa sababu adui ndio anayeharibu mawazo, anaharibu lengo lake, anatafuta ufahamu. Akawaambia jitakaseni leo na kesho, siku ya tatu mtawapeleka kwenye mlima wa Bwana. Na mimi nataka nikwambie, naomba ujitakase ufahamu wako. Ufahamu wa watu wengi unaharibiwa, ndio maana unapata tafsiri mbaya. Takasa ufahamu wako. Mwambie Bwana, nitakase ili niwe safi, wewe upite. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa kanisa, Bwana uliyelifia kanisa lako, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Na waombea watoto wako wa kike na wa kiume wote kwa namna moja au nyingine, Bwana, adui aliyepata nafasi kuharibu fahamu zao, ama kuzichafua, ama kuzinajisi, ama kuwapandia vitu ambavyo wanaonekana kwamba hawatapita, ninakusihi Mungu, watakase nafsi zao, watakase fahamu zao, ili Mungu aweze kuzitawala tena fahamu zao. Maana umesema wamekupendeza, maana Mungu wa utukufu, kwa kusudi lako ili wakutumikie. Naomba basi watakase fahamu zao, ili wewe uinuliwe, ili wewe utukuzwe ndani yao. Katika jina la Yesu nawaombea utakaso, nawaombea utakaso fahamu zao, ili ziwe safi, ili uzimiliki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na zile fahamu zilizofungwa na adui kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo, na kufungua fahamu wako katika jina la Yesu. Nafungua fahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Na wafungua fahamu zao. Adui waachilie watu hawa, adui uliowavuruga watu hawa, uliowavuruga nia zao, uliowavuruga fahamu zao, kwa jina la Yesu na wafungua fahamu zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yale uliyokusudia Mungu kuwainua kanisa lako ili watumie pamoja na madhabahu, Mungu kwa utukufu wako, na achilia baraka zao katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu watu wako wakakuone kwa namna ya kipekee sana. Katika jina la Yesu ongoza fahamu zao, wamiliki fahamu zao, watawale Bwana. Adui asiwaibie tena fahamu zao, na wawe juu kiuchumi, wawe juu kihuduma, wawe juu kwa ushirika na wewe katika jina la Yesu Kristo. Neema yako wafunike Bwana, neema yako wafunike. Na wabariki watoto wako, hata wale walioshushwa sana, na wabariki na kuwainua, na wafungulia njia zao, na njia zao zifunguke katika jina la Yesu. Njia zao zifunguke katika jina la Yesu. Na kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa roho ya kisasi, roho ya kisasi baada ya huduma hii, roho ya kisasi, na kutangazia roho ya kisasi, roho ya magonjwa, na kutangazia roho ya mauti iondoke kwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo leo. Na achilia ulinzi wa Mungu juu ya kanisa, na achilia ulinzi wako juu ya kanisa, ili watoto wako wainuliwe wakawe juu sana Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu anataka nikufungulie njia zako. Hata wale ambao hawajui njia zinafungukaga, nataka nikuambie, amini, Mungu ndio anafungua njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wakishavurugwa fahamu zao hawaelewi tena. Kutoka sasa nimefungua fahamu zako, na wewe umezitakasa hizo fahamu zako zisikamatwe na adui tena. Naachilia ulinzi sasa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya ulinzi juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na kataa roho ya kisasi na mauti na magonjwa yasitamkwe kwenye kanisa, yasitamkwe kwako, yasitamkwe kwa jamii yako, yasitamkwe kwa watoto wako, yasitamkwe kwenye kazi yako, yasitamkwe mahali unapotoka na kuingia katika jina la Yesu Kristo. La kisasi na mauti isitamkwe kwako tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mitego yote waliokutegea na kufungua katika jina la Yesu. Uharibifu wa kila namna. Maana nasikia Mungu ananiambia, kwa sababu ya asilimia kubwa watu wamekubali kumtumikia Mungu mahali hapa pamoja na madhabahu. Mungu anasema nina mpango wa kuwainua juu kifedha, juu kibaraka. Kwa nini? Kwa sababu kumbe alipokuwa anafanya watu wengi alikuwa anawapima mioyo yao, waone watamtii yeye kwa fedha zao, kwa mali zao, kwa muda wao au la. Bwana ananiambia asilimia kubwa mmemtii yeye Mungu, na ikawa ndio sababu anasema hakika, naambia hakika atafungua njia kwa ajili ya njia zenu, kwa ajili ya baraka zenu. Hakika, hakika. Maana kanisa limeunganishwa na madhabahu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Bwana ananiambia hakika atafungua njia zenu. Na wale ambao walikuwa hawaoni njia, wale ambao ni kama wametupwa na hawajui wakimbilie wapi, Bwana anasema atafanya njia kwa ajili yako, utarudi kwenye position ya kutumika katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, maana hakutakuwepo na kisasi wala mauti wala magonjwa juu ya kanisa. Na watoto wako miliki fahamu zao, miliki fahamu za rohoni na za mwilini, wamiliki Bwana. Achilia heshima yako Mungu wanapotoka, achilia heshima yako kuanzia wiki inayoanza, wanapokwenda makazini, kwenye nafasi zao, kwenye maombi ambayo Baba wewe umeyatamka juu yao, achilia utukufu wako, wakuone kwa upana, hata watu washangae, wakujue ni wewe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia tu katika Roho Mtakatifu. Naona kuna kitu Mungu anapita nacho. Asante Bwana. Ndio maana nataka nikuambie kitu kimoja. Musa alipoambiwa na Mungu waambie wana wa Israeli, maana wengi wenu wamekuwa na mashaka ya yale ambayo Musa anawaambia wana wa Israeli. Ikafika mahali Musa akamwambia Bwana, hawa watu sasa ni kama wamechanganywa fahamu zao. Sasa wewe waambie wajitakase. Kwa nini mimi ni mtakatifu? Hajawaambia waambie watubu, amewaambia waambie wajitakase. Kwa sababu kama ni toba, wao walikuwa ni mali ya Mungu, wao ni taifa takatifu la Mungu, wao ni Israeli. Si ni sawa? Lakini akamwambia wajitakase. Kwa nini? Nafsi huwa zinachafuliwa. Na ndio maana sisi wote tuliovaa magwanda, tuliovaa suti, tuliovaa mashati, tuliovaa gauni zetu, nguo zoyote uliovaa ya kupendeza ukaja ibadani kwa Mungu, angalia, ukivaa hiyo nguo mara mbili mara tatu itachafuka. Si ni sawa? Ikishachafuka hauchukui na kuitupa, ila unachukua, ama wengine wanapeleka dry cleaner, wengine wanachukua mikono yao wanafua. Si ni sawa? Nguo inasuzwa inakuwa safi tena, unapitisha kwenye pasi, wanaoweza kupitisha kwenye pasi. Siku hiyo ukija kuivaa ile nguo inakuwa mpya tena, inakuwa safi tena. Ndiyo nafsi, ufahamu uliovurugwa na adui, kazi yake ni kutakasa. Ukishautakasa Mungu anaurizia. Kwa hiyo ninaona nguvu kubwa inaanza kuja juu ya watoto wa Mungu. Jesus.
Jesus. Utaona watu wengi wanaguswa na Mungu kama ishara, si mapepo. Ni nguvu ya Mungu inakuja, inawagusa watu kwenye fahamu zao kama ishara ya kurudia zile fahamu. Jesus. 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 Rikomash. Tulia tu. Kuna kitu kinafanyika ambacho hata sikujua Mungu angefanya namna hii. Jesus. Jesus. Mungu anarudia kwenye ufahamu, alafu anafungua zile njia za uzima ndani ya watu. Jesus. Nguvu yake ni ya ajabu sana. Si kama mapepo. Bwana anaambia hii ni nguvu yake inapita. Jesus. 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 Unajua ni yeye anapita kwa utukufu wake. Amelifurahia kanisa lake. Jesus. Jesus. Walimu walioko na watoto kule ndani, wewe karibu na watoto kule, kuna watoto baadhi wanaguswa na Mungu pia kule darasa la watoto. Jesus. Jesus. Rikomanda Masaya ndito. Rikoromasika. Sito marababashi. Jesus. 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 Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu unayekuja kwa jina la Yesu. Jesus. Watu wanaguswa fahamu zao, alafu mikosi, laana, vifungo vinaondoka. Jesus. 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 Kora baba shika. Kora baba shika. Biba baba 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 baba. Jesus. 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 Bwana ananiambia watoto wangu wametambua walipokubali kutakasa nafsi zao zilipochafuliwa, zilizonenewa mabaya, zilizoharibiwa kwa mawazo ya adui. Umetakasa kwa hiari yako, amefurahi. Ndio maana anapita yeye Mungu. Anataka Mungu akamata nafsi yako, ufahamu wako. Jesus. Asante Bwana. Ninaona baadhi ya watu ambao wanapakwa mafuta kwenye nyuso zao.
Walishakuwa safi nyuso zao za kiroho. Ninaona Mungu anapitisha mafuta ili nyuso zao zing'ae kama za utukufu wa Kristo. Jesus. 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 Ninaona mtu pia anaguswa na Mungu kati Bwana anapita. Mtu alikuwa na shida ya shingo, na hiyo shingo yako Mungu anaigusa inapona. Na kichwa chako pande moja una shida ya shingo mpaka pande moja, naona Mungu anagusa watu hao. Jesus. Njoo. Wewe uliosimama kule nyuma, njoo. Jesus, huyo huyo. Mwambie aje. Jesus. Bwana anaambia moyo wako unaumia kama vile huna mtetezi. Umejitetea kibinadamu, lakini matokeo yake ni kama hawakuthamini tena, hauko kazini. Alafu moyo wako unaumia, hujui mwambie nani. Bwana anaambia anaenda kufanya njia mahali hakuna njia, kwa sababu amekukumbuka. Anaenda kufanya njia. Yeye yuko pamoja na wewe. Jesus. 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 Na magonjwa yatoweke. Na magonjwa yaondoke. Na magonjwa yaondoke. Jesus. Na kila ugonjwa wote uondoke. Jesus. Bwana anaambia jilinde sana na mlango wa hasira ya ghafla. Jilinde sana na mlango wa hasira ya ghafla, utakuharibia njia yako ambayo Mungu ameitengeneza kwa ajili yako. Unielewa? Jilinde sana mlango wa hasira, ama sengine kuwa mkali bila sababu, hasa kwa familia yako. Unaelewa? Jesus. Jesus name. Jesus name. Jesus. Mume wako. Lakini jambo la msingi sana, baada ya kuwajua maadui zako, unapoona moyo wako unaharibika. Umeelewa?
Ndio.
Jitakase na kuachilia, ndipo ule mlango wa adui kukupiga utakoma. Sawa. Sasa hivi wamebakisha mlango mmoja tu, wanajua umeshawafa, na hata wakikusemesha unajua kabisa wana react, kuna namna unakatisha, unakosa ile busara ya Mungu. Sawa.
Ndio.
Jitakase, waachilie maadui wote ambao walikupiga, wote waliokupiga na mume wako, wote waliokuzuilia, waliokuchelewesha, waachilie wote, maana ufahamu wako umesharudi. Umeelewa?
Amen.
Waachilie. Waachilie. Jesus. Jesus. Waachilie. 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 Kila mtu aliyeumizwa kwa namna moja au nyingine, achilia. Achilia. Achilia kwa kutamka. Kila mtu aliyeniumiza moyo wangu, huo namfahamu, huo humfahamu. Waachilie. Tamka waachilie. Tamka waachilie.
Tamka waachilie vita vyako vikome leo. Kama unajua uliumizwa na watu wakati umejitakasa juu ya ufahamu wako, na nguvu ya Mungu inashuka kukugusa, manake Mungu anagusa na uungu wake tena ufahamu wako aweze kutawala. Ndio maana akakwambia sio mapepo. Kuna baadhi ya watu naambiwa waliumizwa moyo. Bwana anaambia tamka kwa kusema na kuwasamehe, na waachilia wote, na wafahamu na nisio wafahamu, na waachilia. Hata watu wengine wananiangalia tu. Jesus. Mwite mzee wa kanisa hapo aje, huyo. Huyo hapo. Huyo. Mguse, mguse aje hapo. Mguse aje hapo. Bwana ananiambia kuna watoto wake mfano wa huyu. Ananiambia mfano wa huyu. Kuna baadhi ya wengine wako kama huyu ambao nitanena maneno haya. Moja, hana hila. Hana nini? Hila. Yasema Yesu alipokutana na kina Filipo akaambiwa, naitwa Nathanaeli. Alipomuona Nathanaeli akamwambia, Mwisraeli kweli kweli ambaye hamna nini? Hamna hila ndani yake. Mungu anaambia kuna baadhi ya watu wako hapa, wako kama huyu, wako kama Nathanaeli, hawana hila ndani yake. Ila Bwana ananiambia kwenye nafasi aliyoweka walipigwa sana na maadui. Maadui waliinuka kwa sababu waliona mioyo yao. Kwa hiyo wakaanza kuwatesa. Ni neema yake Mungu tu imewashikilia. Vinginevyo wengine walitaka kuwaua kabisa kibinadamu, wengine walitaka wawachafue nafsi zao au fahamu zao wasipate kibali kwa wakubwa wenzao ama kwenye nafasi zao. Ndio Bwana anaambia kitu cha tofauti, asema muonyeshe baadhi yao hapa, waonyeshe jinsi ambavyo mimi nawapenda upeo, na sasa nimeshuka kwa ajili yao. Jesus, nimeshuka kwa ajili yao. Sasa maneno haya yanayosema, wewe unaniangalia mimi kama Sumbe naongea, huelewi. Fahamu wako ujaliwe kuelewa. Jesus. Sasa ananiambia kitu cha tofauti sana hapa. Anaambia mbusu huyu mama. Anaambia mbusu. Ananiambia ni mbusu kwenye paji la uso wake hapa. Hapa. Anaambia we mbusu kwenye paji la uso. Alafu wale wote ambao Mungu anawapenda wasio na hila, utaona ulinzi wa ajabu na utakuwa ni mwaka wao wa kuinuliwa wa ajabu sana. Simama mama. Simama. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa upendo wako mkubwa. Jesus. Uungu wa Mungu kawe juu ya kipaji cha uso wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tazama, tazama, tazama. Tazama. Angalia, angalia, wewe tazama tu, angalia, angalia, angalia. Unaona kitu cha ajabu? Angalia, angalia tu, angalia, angalia Jesus. Yes, yes. Angalia mpaka nyuma, angalia. Jesus. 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 Tazama, mwachie. Kirabashaka. Tazama, unashangaa Mungu mambo anayofanya. Jesus. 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 Angalia, Mungu ananiongoza, ambia mbusu huyu. Unafikiri mimi nambusu? Sio mimi. Anaambia wewe mbusu, mimi ndio nambusu. Alafu anasema watu wote. Jesus, oh Lord, oh Lord. Oh Lord. Oh my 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 Lord. Jesus. Kila upande, kila upande utukufu wa Mungu. Kila upande utukufu wa Bwana. Jesus.
Jesus. Jesus. Uwe una kansa, uwe na vidonda vya tumbo, uwe na ukimwi, uwe na ugonjwa wa ngozi, uwe na kisukari, uwe na tatizo la goita, utukufu wa Mungu unapita na kuponya na kufungua kabisa. Upendeleo wa tofauti sana. Jesus. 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 Mwakasege njoo. Jesus. Kuna vita na vita ambayo umepitia, na hiyo vita imesababishwa na wachawi. Na wachawi wanashindana na huduma yako. Wachawi wanafanyaje? Wanashindana na huduma yako. Wachawi wa huko ulikotoka wamejisikia vibaya Mungu anapokuinua, wanaumia, wanasema yeye ni nani, mara anatoka, mara aende huko, mara huko, wanaumia. Sasa jambo moja hapo ambalo walianza kufanikiwa kwenye uchumi wako, uchumi wako nakuwa mgumu mpaka anafika wanasema tukimbana kwenye uchumi, kwa hiyo itafika mahali atakata tamaa, atavunjika moyo. Ndio. La pili, Mungu amekusaidia kwa sababu moyo wako unamwangalia yeye, lakini lengo langu wanataka ukate tamaa. La pili, ombea sana watendakazi wako, maana kila unayewapata wanajua yeye anaringa kwa sababu hawa, inakuwa rahisi kama malipizi, wanawapiga wale vijana, wanaharibikiwa, wengine wanarudi duniani. Alafu ili lengo wewe moyo wako umie, maana unachukua gharama kubwa kuwaombea, unachukua gharama kubwa kuwatengeneza kwenye mazoezi. Matokeo yake wao ndio wanadili, kwa sababu saa nyingine kumaliza wewe wanashindwa kwa sababu na agano la Mungu. Kwa hiyo wanapitia kwa vijana wako nao watrain ili wawaharibu. Unapoharibu mmoja wapo, moyo wako unaumia, unaangalia gharama ulivyoharimia, ulivyowapenda, ulivyowafadhili. Ehe. Kwa hiyo unapoumia namna hii ndio wanaendelea kukaza kamba yako. Kutoka sasa hivi, kutoka sasa Mungu anaenda kukufungulia njia. Hautapita kwenye uchumi mgumu tena, katika jina la Yesu Kristo. Na vijana wako naenda kuachilia ulinzi maalum kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Msaidie na kumuongoza mtumishi wako, funika na mafuta yako uliyomuitia, ukamuinue juu na sio chini tena, kwa sababu amekubali vipimo vyako. Kila mahali alipopita wewe ulimwangalia. Na Mungu wa utukufu, naomba umuinue kutoka chini kwenda juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huduma yake na familia yake kafanya mambo makubwa kuliko ambavyo alivyofikiri. Na wale ambao Mungu amempa kutenda kazi pamoja nao, ninakusihi Bwana wawekee uzio, ulinzi kama ulivyoweka kwa Nuhu, kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu na ukuu vina wewe Bwana, kwa jina la Yesu. Wasitekwe na dunia tena, bali neema yako wafunike na utukufu wako, katika jina la Yesu.